Mafuriko makubwa yalishuhudiwa usiku wa kuamkia jana, ambapo mji mzima ulionekana ni kama mto au bahari. Na kutokana na mafuriko hayo, vifo hivyo nilivyovitaja vya watu 12 vimethibitika kutokea. Kwa ujumla, mikoa yote mitatu mikoa miwili ya kipolisi imeripoti kutokea vifo hivyo, ambapo mkoa ulioathirika sana ni Ilala ukifuatia na Kinondoni. Mkoa wa Temeke tunamshukuru Mungu kwamba huko hakutokea shida kubwa. Jumla ya watu 8 waliofariki dunia baada ya kusombwa na maji, hiyo imetokea katika mkoa wa polisi Ilala. Nimesema madhara makubwa ni Ilala, lakini ikifuatiwa na Kinondoni. Na kwamba kama nilivyosema, Oktoba 13, 2020 kwenye majira ya saa 1 za jioni, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa majina ya Mariam Yahaya mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Vingunguti, alifariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati akijaribu kuokoa vyombo, yani samani za pale nyumbani kwake zilizosombwa. Basi akaingia katika kujaribu kuokoa, ye mwenyewe akageuka ni muhanga wa mafuriko yale na akawa amethibitika kupoteza maisha. Mwili wake ulikutwa ukielea kando kando ya mto Msimbazi. Mwili wa marehemu umetunzwa hospitali ya Muhimbili ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hifadhi, lakini taratibu nyingine za maziko. Aidha, miili ya watu watano ilipatikana katika bonde la mto Msimbazi pia eneo la Jangwani, ambapo kati ya watu hao wawili walifahamika kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Hereni Kanuti, umri wake miaka 18. Yeye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari Rutihinda. Lakini wa pili ni Piana Mwakifuna, umri wake ni miaka 19. Yeye ni mkazi pia wa maeneo ya Jangwani. Lakini pia kuna askari wa jeshi la akiba, yani mgambo, ambaye naye alithibitika kufariki, na miili mingine ya watu watatu bado haijajulikana, yani kutambuliwa. Lakini miili yote imehifadhiwa hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya taratibu za hifadhi, lakini maandalizi ya mazishi. Tukio lingine la kifo limeripotiwa Oktoba 14, yani jana, majira ya saa 12 na dakika 45 asubuhi huko eneo la Tabata, ambako mwili wa mtu mmoja mwanamume aliyefahamika kwa majina ya Filipo Felician mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Tabata Kimanga. Mwili ulionekana ukiwa umenasa kwenye matope katika mto Tenge. Alionekana baadaye amefariki dunia kutokana na madhara hayo ya maji, kusombwa na maji. Na ilithibitika hivi, ilikuwa ni tarehe 13 Oktoba 2020 kwenye majira ya saa 12 jioni baada ya kudondoka na kusombwa na maji na kisha kwenda kunasa katika eneo hilo lililopo Tabata Kimanga kama nilivyosema. Pia mwili wa mtu mmoja mwingine mwanaume asiyefahamika anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 na 35 alikutwa akiwa amefariki dunia katika eneo la Ukonga Wanaita Mji Mpya. Kwa hiyo hawa ndo wanao kamilisha idadi ya watu 8 ambao wamefariki dunia kufuatia athari za mafuriko ya mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Ilala. Mkoa wa Kipolisi Kinondoni, jumla ya watoto wawili wa familia moja na watu wazima wawili wamethibitika pia kufariki dunia kutokana na athari hizo hizo kama nilivyoeleza. Wa kwanza ni Ibrahim Hassan mwenye umri wa miaka 24, yeye ni mkazi wa Kigogo Buyuni. Lakini wa pili ni Hussein Awadhi, umri wake miaka 5, yeye ni mkazi wa Kigogo Buyuni. Watatu ni Bakari Awadhi, umri wake miaka 14, ni mkazi pia wa Kigogo Buyuni. Watoto hao wamefariki dunia kwa kusombwa na maji baada ya nyumba yao iliyopo katika bonde la mto Kigogo au bonde la Kigogo, bonde la mto Msimbazi kujaa maji na watoto hao wakashindwa kujiokoa. Na marehemu Ibrahim Hussein alijaribu kumwokoa mtoto mmoja mdogo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na umri wake naye akawa ameshindwa kumwokoa mwenzake na mwisho wote wakawa wamekufa maji. Pia mnamo tarehe 14 Oktoba 2020 majira ya saa 2 asubuhi huko Mabibo, mwili wa mtu mmoja mwanamme asiyefahamika anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 na 35, mwili ulionekana unaelea kwenye mfereji wa maji ya mto Msimbazi. Miili ya marehemu wote hao imehifadhiwa Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya hatua ya hifadhi, lakini maandalizi ya maziko.